Amegonga hodi sehemu fulani hivi.
E bana, tetesi za usajili ama tetesi kutoka Angola inasemekana bwana, mmoja wa mabosi wa Simba aliamua kujitutumua. Akaenda kwa wale watu ambao wanamsimamia Mabululu, akauliza bana, tunaweza tukampata huyu jamaa?
Mabululu huyo
Eh, huyo huyo
Paciencia.
huyo Mwangola.
Bana, unajua
Agostinho
akauliza
unajua kabla
Cristovao.
sasa
hujaendelea, mimi wakati tunamzungumzia hapa Paciencia, ikabidi niende transfer market nikagoogle thamani yake ni dola 850,000, ambao ukitranslate kwenye pesa za Kitanzania kwa thamani, kwa soko la leo ni bilioni 2 milioni 200,
Ndio. Ndio. Ah. Bas.
au
Bas.
Bilioni ngapi?
Mwindi kanuna.
bilioni 2 na milioni 200
Bilioni 2.
Mwindi kanuna.
na milioni 200 na pointi nyingi
Ah.
Yaani kwa hiyo zile bilioni 87
sana huko nyuma.
Ah.
ongezeni na hizo sasa.
Ah.
Hawawezi bwana we.
Kwa hiyo ikawaje yani?
Sasa akaambiwa bwana huyu anapatikana, lakini unajua huyu mwamba analipwa dola 50,000 pale Al Ahli Tripoli.
Ndio.
Dola 50,000. Basi niendelee na mahesabu yangu.
Basi hiyo sio milioni 100 na kitu hiyo.
Dola 50,000 sawa na kwa mwezi sawa na milioni 130
Aha.
Milioni
na
Aha.
130 sasa hivi ndio imeshuka, ilikuwa milioni 142 hiyo kipindi kile anakuja kucheza na Simba.
566,304.
Sasa basi habari kaishia hewani hivyo hivyo. Karudi nyuma kimya kimya.
Ah, ko alivyoona hivyo akarudi nyuma hivi. Aliaga kweli?
Mi sijui, lakini kama hiyo haitoshi bwana, hapo hapo Simba bwana, mrithi wa Tshabalala aka Mohamed Hussein ni kama amepatikana hivi.
Ndio. Ndio. Zimbwe. Ah. Sema.
Nimeona watu wale wanapost picha kwamba wanakuja, lakini mimi nawapa kodi.
Ah.
Alifika tangu juzi saa 8 usiku.
Okay, kwa hiyo yuko daa tayari. Mrithi wa Tshabalala yupo Bongo.
Kadim Diawi.
Yupo Bongo tayari.
Sasa si mazungumzo tu, kwani si anaweza kaja afu msielewane.
Ah, kama mpaka amekuja kabisa anashindwaje kuelewa?
Kadim Diawi, unajua huyu jamaa amezaliwa Senegal.
Ndio.
Akacheza Generation Foot. Unajua nikitaja hivyo, unajua huyu mwamba anajua. Kuna mtu mmoja amepita pale anaitwa Pape Cisse.
Yeah.
Ah.
Alikuwa anafunga mabao ya ajabu, mashabiki wa Chelsea wanamkumbuka msimu 2010 10 10 11.
Papis Demba Cisse,
Ndio.
Aliukata mpira mmoja hivi kimaajabu ajabu hivi.
striker pekee raia wa Afrika kuwahi kupiga goli nyingi katika ligi ya Bundesliga.
Check kwa
Alikuwa anacheza timu moja pale Ujerumani inaitwa Nuremberg. Hatari sana Papis Demba Cisse.
Sasa basi Nira, kama hiyo haitoshi, kuna mtu amepita anaitwa Gana Gueye amepita pale.
Idrisa.
Idris.
Kuna mtu mwingine amepita pale anaitwa Sadio Mane.
No.
Star huyu amechukua UEFA Champions League akiwa na Liverpool. Ana jina kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka.
Yeah.
Sasa na huyu bwana Kadim Diawi, maisha yake ya soka alianzia pale. Huyu amejifunza soka pale. Generation Foot ni moja ya academy inayofanya vizuri sana Afrika.
Ndio.
Imeanzishwa mwaka 2000. Sasa bwana Kadim Diawi alitolewa kwa mkopo akapelekwa kwenye kikosi cha Horoya. Baada ya kufanya vizuri, Horoya walimnunua mazima. Horoya kipindi hicho wana noti, wana pesa nyingi. Walifanya vizuri, nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni kombe la shirikisho, wakafika hadi nusu finali.
Ndio.
Golikipa alikuwa ni huyu Musa Kamara. Musa Kamara wa Simba.
Musa Pimpin.
Baadaye akaenda Al Hilal Omdurman, akaenda kawashawasha moto pale. Bado mwaka mmoja kwenye mkataba wake, lakini ameomba kuondoka. Basi majeshi yake anataka kuyaleta Tanzania sasa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Wakati huo huo matajiri wa Chamazi nao
Ndio. Azam FC hao.
wamemuulizia Horso Mwaku.
Chuma.
Horso Mwaku, mtambo wa mabao kutoka kwenye kikosi cha FC Lupopo.
Mwaku huyu. Ah, kwa kina Ibenge huko Kongo.
FC Lupopo ni timu ya Lubumbashi bwana. Sasa wamemuulizia huyu jamaa, wanataka kupata saini yake ili aje kuendeleza ama kuwasha moto Chamazi Complex. Unajua huyu ana miaka 21 tu.
Ah, bwana mdogo sana.
Ni kijana mdogo ambaye anacheza timu ya taifa ya Kongo ya chini ya umri wa miaka 23. Kwa hiyo bana, babake anamaanisha Florent Ibenge ameona bana huyu mtu anaweza akanifaa kwenye kikosi changu. Kwa hiyo amemuulizia ulizia hivi. Anataka kunasa saini yake. Yeah, ni hizo tu kwa leo kwenye tetesi za usajili.
Ina maana mpekeo pale Azam mbele wanataka kuongea kikongomani tupu eh?
Ndio.
Jefte Kitambala, Horso Mwaku,
Ipi imekushtua katika hizi na ajili bora kwako? Nira.
Agostinho, Cristovao, Paciência Mabululu.
Ni ngumu.
Ana miaka mingapi kwanza Mabululu?
Age 33.
Sasa 33 nao nataka kumleta aje akimbiza na watoto hapa.
Bonge moja la striker. Yaani nisikilize, hao mabeki wenu ambao nyinyi mnasema mabeki bora, kuna muda wanatakiwa kukutana na mastriker walio bora ambao muda mwingi wanakupa tafsiri ya nini maana ya
Kuwa striker sio shida.
Kwa hiyo kina Baka watakimbizwa kimbizwa sana.
football. Yaani tunapomwongelea Mabululu akiwa kwenye timu ambayo inaweza kufikisha mpira kwenye yadi 30 za mwisho za uwanja, mtayashuhudia yale mabao ambayo anayafunga sana kwenye AFCON. Hebu just imagine kama anaenda kutoa performance kubwa kama ile kwenye AFCON.
Sile silikuwa ni AFCON ni era.
AFCON inajumuisha wachezaji bora. AFCON huendi kukutana kule na mchezaji ambaye ametoka kula makande ujue.
Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wanakula makande.
Kwani si tunafahamu uhalisia wa mabeki wa timu zetu? Haya ndio mfano mwepesi, unaenda kukutana kule na yule, achana Oscar Masai, kuna center mmoja wa Ken Gold anaitwa Masai.
Sasa Ken Gold anabaki, amebaki.
Sio Ken Gold, kwani wanaopanda wenyewe wana tofauti gani na Ken Gold? Una uhakika wataleta wachezaji wenye quality hao wanaopanda? Tunalifahamu soka letu. Yaani kiuhalisia Mabululu age yake ni kubwa, lakini akija kwenye ligi ya Tanzania tena kwenye big teams ana uhakika wa kudeliver. Yani kiuhalisia ni usajili mzuri, ni usajili mzuri japokuwa sasa ni mgumu. Bilioni 2 kwa uhalisia wa vilabu vyetu mtihani. Faisal Salum thamani yake bilioni 1 tu, mpaka leo hii watu wanaenda wanagonga hodi wanarudi. Mshahara wa milioni 136, 130.
130.
Anaitwa nani? Tajiri.
I say inaweza kuwa masimango ya mwaka mzima kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nadhani ni usajili ambao unaweza ukautamani kuwepo nao kwenye timu yako, lakini ni ngumu kuweza kupata. Lakini huyu Khadim Diaw ni mchezaji mzuri kwenye kipindi ambacho alikuwa katika performance bora akiwa na Horoya. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ujue hata ule uwezo wake umezidi kuwa unashuka. Lakini sijajua kitu gani ambacho wamekiona, labda wamevutiwa naye kwenye kitu gani, labda kuna kitu ambacho mwalimu pia Fadlu Davids, kwa sababu amesema msimu huu usajili wao si anasimamia mwalimu wao, inawezekana kuna kitu ambacho amekiona na ameamua kwenda kukileta ndani ya Simba Sports Club. Kama atakuja akaprove kwenye nafasi ya Tshabalala, hamna mtu atakayemkumbuka Tshabalala, lakini kivumbi asipo prove Diaw kwenye ile position, bado stories zitakuwa ni Tshabalala, kwa nini aliondoka.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Azam, mimi nadhani wanastahili pongezi kumwachia kila kitu Florent Ibenge. DR Congo kuna wachezaji wengi sana wazuri. Horso Mwaku akiwa na Daring Club Motema Pembe amefanya vizuri msimu uliopita. Amefunga magoli, bado kijana mdogo, anaonyesha kitu gani ambacho anakitafuta. Pia kuna baadhi ya vitu naamini Azam walikuwa wanavimiss na wanavihitaji kupata mtu ambaye anaweza kwenda kuwaletea wachezaji ambao wana kiu ya kupambana. Unajua Florent Ibenge sio kocha ambaye anahitaji kupoteza muda.
Ndio.
Anahitaji kutengeneza CV yake na ana CV kubwa barani Afrika ujue. Kufanya vizuri na AS Vita Club, kafanya vizuri na RS Berkane, kaja akapambana kufanya vizuri na Al Hilal Omdurman kipindi ambacho hata ichezi ligi yoyote. Kwa hiyo anaamini kwamba akija kufanya vizuri na Azam akaandika historia kuipeleka Azam kwenye group stages za Confederation Cup, atazidi kujitengenezea records nzuri katika CV yake ya ukocha. Kwa hiyo mimi naamini Florent Ibenge anaifanya Azam kwenda kuwa Azam bora siku zijazo.
Kwako Ali Lwambano, usajili upi pengine unatamani kuona
Binafsi ni Khadim Diaw, miongoni mwa mafullback bora sana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, sehemu ambayo Sudan wanashiriki, kwa maana kwamba Al Hilal Omdurman wanatokea Sudan, lakini ligi wanakwenda kucheza Mauritania. Lakini haiondoi tafsiri kwa maana kwamba na wao pia wako kwenye ukanda wetu. Na Khadim Diaw amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana performance bora sana kwenye michuano ya CAF Champions League, amecheza michezo yote sita. Ukiangalia pia kwenye kufuzu timu yao ya taifa ya Mauritania anacheza michezo yote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni regular starter, lakini pia ukiangalia ni aina ya modern fullback ambayo kila timu inatamani kuweza kuwa nayo, kwa maana kwamba work rate yake kwenye upande wa kushoto imekuwa kubwa sana. Ni mchezaji ambaye unamuona wakati timu inazuia na amekuwa bora zaidi kwenye kuzuia. Ukiangalia Khadim Diaw, body morphology yake ni kubwa, ana uwezo wa kupora mipira kutumia shoulder to shoulder, kwa kuwa ni mchezaji ambaye yuko fiziki, ana uwezo wa kupora mipira, lakini pia ana uwezo wa kuwania mipira ya juu kutokana na kimo ambacho yuko nacho. Lakini faida nyingine ambayo yuko nayo ni uwezo wake wa kwenda ku overlap na kwenda kutengeneza nafasi pindi anavyokatisha kwenye mstari wa katikati. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo ukitaja ubora wa Mohamed Hussein Tshabalala, wengi walikuwa wanataja kwenye eneo la kwenda kutengeneza nafasi, na Khadim Diaw ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kutengeneza hizo nafasi. Kwa kwenye eneo la utengenezaji nafasi, kama atakwenda kukopi kile ambacho alikuwa anakifanya na Al Hilal Omdurman akaja kukifanya Simba Sports Club kwenye eneo la utengenezaji nafasi, naamini Simba anaweza kumsahau Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwenye eneo jingine ambalo kwangu mimi naamini Khadim Diaw ni bora kuliko Tshabalala ni kwenye eneo la kuzuia. Tshabalala licha kuwa na ubora mkubwa sana, kwamba ni miongoni mwa mafullback ambao wamekuwa na ubora mkubwa kwenye ligi yetu kwa muda mrefu, lakini amekuwa na changamoto kwenye eneo la kiulinzi. Kwa hiyo kwa Khadim Diaw ni miongoni mwa Mafullback ambao amekuwa bora kwenye kushambulia, amekuwa bora kwenye kuzuia, na age yake ni umri wa miaka 27, na peak time ya mchezaji ni kuanzia miaka 22 mpaka miaka 29. Hapa ndo peak time ya mchezaji. Kwa nini tunasema miaka 22 mpaka 29 ndio peak time ya mchezaji? Kwa kuwa tunaamini kuanzia miaka 21 mpaka 17 hapa mchezaji anakuwa bado mtoto, mchezaji anakuwa bado mdogo, kwa maana kwamba anafanya makosa mengi ambayo huwa anakuja kuyarekebisha taratibu taratibu, lakini akishafikisha miaka 12 anakuwa amepevuka kwenye eneo la kiuchezaji, mpaka miaka 27 anakuwa ana experience kubwa. Kwa Khadim Diaw, kama Simba atafanikisha kupata usajili, na mimi unaweza kuwa ni miongoni mwa sajili bora sana ambazo Simba ameshawahi kuzifanya kwenye upande wa kushoto. Kumbuka wachezaji wengi wa masajili upande wa kushoto, wengi walishindwa kumweka bench Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kama atafanikisha kupata deal ya Khadim Diaw, naamini anaweza kuwa amepata miongoni mwa fullback bora zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kutoka pale YouTube channel ya Bongo TZFM.